Changamoto hizi zimeainishwa katika mkutano wa 29 wa Chama cha Madaktari wa Upasuaji ambao unafanyika kwa muda wa siku 3 hapa mkoani Morogoro.
Changamoto kubwa iliyoko ni gharama za huduma. Kwa bado tunaona kuna wananchi ambao wanashindwa kugharimia, kumudu hizi huduma. Bado kuna ile changamoto ya kupitisha vibobo vya kusanya hela kwa ajili ya kulipia bili, au watu wengine huenda kwenye vyombo vya habari kuomba msaada, wengine hushikiliwa mpaka mahospitalini ili waweze kulipa gharama. Kuna baadhi ya huduma hazipo kwenye bima. Kuna huduma za kubadilisha figo, kuna hizi za cochlea, kuna huduma za kubadilisha viungo, hip replacement, knee replacement nyingine na vitu vingine vingi ambavyo haviko covered fully na bima ya afya. Kwa hiyo ni kama yule mpishi ambaye unapika lakini huruhusiwi kuonja chakula.
Tunapenda sana Watanzania wote regardless waliko waweze kupata huduma bora ya afya, particularly ya upasuaji.
Akisoma hotuba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Mganga Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Usirie Ukio amesema serikali imejipanga kuhakikisha inatatua changamoto zote ambazo zinaikabili sekta ya afya ikiwemo swala zima la matibabu pamoja na maboresho katika kitita cha bima ya afya.
Kuanzia mwaka huu wa fedha, serikali imelenga kushusha gharama zote za huduma zikiwemo za upasuaji. Hii ni katika kuwapunguzia wananchi gharama kubwa za upasuaji na huduma zingine za afya. Tutaendelea kutekeleza mpango wa kitaifa wa kuboresha huduma za upasuaji na nusu kaputi. Miundombinu yote inayohitajika kuweka tayari, sasa kilichobaki ni kusomesha, kupeleka wataalamu wa upasuaji na nusu kaputi.
Pamoja na mambo mengine, chama hiki kimeshauri serikali kuweka mgawanyo sawa wa madaktari katika hospitali zote, lakini pia kimeshauri madaktari ambao wanaingia kazini waanze kufanya kazi katika maeneo ya ngazi ya chini ndipo wapandishwe katika hospitali kubwa za taifa. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.